Somo la leo, andika msingi imara wa uokovu na uponyaji. Fungua Timotheo wa pili sura ya 2 ule mstari wa 19 mpaka ule wa 26. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye mihuri hii: Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua uzaa ugomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, ambao hao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu uliye mwema, tunapoanza neno hili imara linalotupeleka kwenye msingi ulio imara wa uokovu na uponyaji, Bwana, naomba kila anayesikia neno hili likamfae kabisa kabisa na kumfanya apate kile ambacho Mungu ulikusudia. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, nitumie kama chombo chako kuyanena haya, na we Mungu jitukuze katikati yetu. Ni katika jina la Yesu kila mmoja wetu aseme amina. Andika unayeandika, msingi imara na uponyaji ni somo la muhimu sana katika maisha ya Ukristo, na hili somo lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza la somo, utambue uwepo wa msingi imara wa uokovu na uponyaji, ili ujijenge juu yake kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Utambue uwepo wa msingi imara wa uokovu ili ujijenge juu yake kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 ule mstari wa 10 hadi wa 15, nasoma katika jina la Yesu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, na kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara.
ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo la kwanza, msisitizo wake, utambue kwamba kuna msingi unaobeba maisha yako ya uokovu, unaobeba Ukristo wetu. Kwa maisha ya uokovu yana msingi wake. Kwa kama haujui, Biblia inasema ni Yesu Kristo. Maana yake lazima utafute fundisho litakalofanya umjue sana Yesu, ukae kwa Yesu, ili usije ukaondoka kwenye huo msingi. Biblia inasema kila mtu aangalie jinsi anavyojenga, jinsi anavyoishi, jinsi anavyoenenda katika msingi huo. Kwa hiyo kwenye uokovu hatuishi holela holela, tunaishi kwa msingi wa uokovu. Lengo la pili la somo letu, upate kuishi katika msingi imara wa uokovu na uponyaji sawa sawa na wito ulioitiwa katika Kristo Yesu, ili uwe wewe na Mungu akutumie wewe sawa sawa na makusudi ya kukuokoa. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza ule mstari wa 11 hadi ule wa 16. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulishe ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu wa zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana kuyashika mapokeo ya baba zangu. 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona ya kuwa ni vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Wala sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi zangu tena Dameski. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa mtumishi wa Mungu anafafanua kwamba katika msingi wa wokovu ambao umejengwa unaoitwa Yesu Kristo, kila mtu anajijenga na kuishi kwenye huo msingi sawa sawa na wito wake. Kwa hiyo baba, mama, umeitwa usiishi kwa wito wa mtu mwingine. Ndio maana tumesoma andiko la utangulizi limesema katika nyumba hakuna vyombo vya aina moja, kuna vya dhahabu, kuna vya shaba, kuna vya udongo. Na kila mtu aangalie anavyo jenga kwenye hivyo kwenye huo msingi. Andiko letu la utangulizi tulilolisoma kutoka Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 26 limetupa picha ya nyumba, kwamba ndani ya nyumba kuna vyombo vya plastiki, kuna vyombo vya chuma, kuna vyombo vya dhahabu. Maana yake ni mfano wa watu. Sasa wewe kama ni plastiki, nenda kama plastiki. Wewe kama ni dhahabu, nenda kama dhahabu. Wewe kama ni chuma, nenda kama chuma. Na kwa sababu Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa. Hutapimwa kwa sababu yangu, utapimwa kwa sababu zako. Kwa ni vibaya Mkristo aliyeokoka kuishi bila kujijenga kwenye msingi wa uokovu sawasawa na wito alioitiwa. Kwa ni vizuri Mkristo uishi katika msingi imara wa uokovu. Hilo ndilo lengo la pili, namna ya kuishi.
Usiishi kama jirani yako, ishi sawasawa na wito. Usiishi kama rafiki zako wa zamani. Paulo anasema mimi nilikuwa ninaliuzi kanisa, leo hii nimeokoka, maana yake naishi kivingine. Kwa sababu ukiacha wito wako ukafata wito wa mtu mwingine utapotea. Kila mtu Mungu amemuita awe alivyo, ili Mungu amtumie sawasawa na alivyo. Wewe ni nani katika Kristo? Mimi ni nani katika Kristo? Kila mtu ameitwa. Lengo la tatu la somo letu, ulinde huo msingi imara wa wokovu. Ulinde. Linda huo msingi imara wa wokovu na uponyaji, usije ukabomolewa na maadui wa wokovu wako. Kitabu cha Zaburi 11:3. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu Kristo ameweka msingi. Ulinde huo msingi wa wokovu na uponyaji, usije ukabomolewa na maadui. Kwa hiyo kibiblia uokovu wetu una maadui. Biblia inasema au maadui wamejiingiza kwa siri. Lengo lao waubomoe uokovu wako. Lengo lao wakuondoe kwenye imani. Lengo lao usimtumikie Mungu. Lengo lao uharibikiwe. Waraka wa Yuda sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za uokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao umkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema tuishindanie imani ambayo tumekabidhiwa. Kwa tunapojifunza habari ya msingi imara wa wokovu na uponyaji, kitu kimoja wapo, linda huo msingi kama unaujua. Lakini Bwana anasema linda kwa sababu kuna maadui. Kwa mimi sijakwambia linda dhehebu lako, nimekwambia linda msingi wa wokovu. Bwana amekuita, amekuokoa. Na Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kwa leo nitakupitisha kwenye nguzo 7 zitakazo kusaidia wewe uweze kuacha uovu. Kuna watu wanaishi maisha ya uovu. Kwa Biblia inasema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19, kila alitajaye jina la Yesu Kristo auache uovu. Kuacha uovu kuna nguzo 7. Nguzo ya kwanza, usiyarudie maisha ya dhambi baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiyarudie maisha ya dhambi. Turudi pale pale Timotheo wa pili sura ile ya 2, rudi hapo hapo. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama kwenye mihuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kwa mtu ambaye umempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, umepewa jina lipitalo majina yote. Maandiko matakatifu yanatusisitiza na kutuelekeza tuache uovu. Kwa kuacha uovu, nguzo mojawapo, usiyarudie yale maisha yako ya zamani, maisha yako ya dhambi kabla hujaona nuru, usiyarudie. Nguzo ya pili, ishi maisha matakatifu. Kwa kuacha uovu ni kuchukua hatua ya kuishi maisha matakatifu kwa imani.
Bwana amekuokoa, chukua hatua ya imani ya kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ni mfumo wa maisha ambao wale waliomwamini Yesu wamechagua kuyaishi. Kwa utakatifu sio ajali, utakatifu ni mfumo. Lazima ufanye makusudi, uache uovu, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na hao ndio naopendezwa nao. Kwa duniani kuna watakatifu. Kwa wale ambao tumepata neema ya wokovu, Yohana 1:12, tumefanyika kuwa wana. Na kama tu wana wa Mungu, hatupaswi kuishi kama wana wa Ibilisi. Kwa kila alitajaye jina la Bwana lazima ajiepushe na uovu. Hiyo ni nguzo ya pili. Uishi maisha matakatifu. Mambo ya Walawi 20:26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga nyinyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Baba, mama, kaka, dada, umetengwa. Kwa usiishi maisha ya michanganyo, unaishi maisha ya dhambi. Wewe umetengwa, ndio maana ukajiita uliyeokoka. Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Umetengwa na watu wengine ili uishi maisha matakatifu. Kwa kama Mungu amekutenga, na wewe jitenge. Kwa habari ya mwenendo na tabia, sijakwambia uhame Dar es Salaam, hamo usisalimiane na watu. Tunaongelea habari ya mwenendo na tabia. Rafiki zako, ndugu zako watakushangaa. Kwa nini hauendi pamoja nao kwenye ulevi? Kwa nini hauendi pamoja nao kwenye madisko? Kwa nini hauendi nao kwenye taarabu? Kwa nini hauendi nao kwenye starehe mbalimbali? Waambie mimi nimetengwa. Wewe umetengwa, uishi kwa kanuni. Utakuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Tutaenda wote shuleni, tutaenda wote kazini, lakini kuna aliyetengwa na kuna ambaye hajatengwa. Niliwahi kutoa mfano wakati unasoma shule ya secondary school. Shule yetu ilikuwa ni shule ya kilimo. Darasa letu lilikuwa na wanafunzi 256 wa kutoka madhehebu mbalimbali ya dini. Lakini katikati yetu tulikuwa na mtu mmoja ametengwa. Yeye alikuwa ameokoka. Kwa hali ile sisi hatuelewi maana ya wokovu ni nini, au tuna udharau. Tukafika msimu wa kilimo, tukalima vizuri shule. Tulikuwa na tabia, mahindi yakikomaa ni lazima tuyaibe usiku tupike tule. Shule za boarding. Wale ambao mnakuwa kwenye zamu ya kulinda mahindi yale, mnayaiba, yani mnajilinda wenyewe. Tukapika mahindi siku ya kwanza, yule aliyetengwa hakula. Tulikuwa tunalinda naye usiku, hakula. Siku ya pili hakula, siku ya tatu nikamfuata. Kwani wewe na sisi tofauti yetu ni nini? Akaambia nimetengwa. Wanafunzi 256 wa kidato cha pili ambaye hakula mahindi ni mmoja, 255 wote mchaka mchaka. Kwa ndipo nikasikiliza habari za mtu aliyetengwa. Anawezaje kuishi maisha ambayo tunayaishi, yeye haendi mbio pamoja nasi kwenye wizi? Nikaelewa kuna uokovu. Ikanilazimisha kutulia, kuanza kumsikiliza yule bwana. Nikamsikiliza si mara moja, si mara mbili. Baadaye nikasema naomba unisaidie na mimi nitengwe. Kwa sababu maisha ya dhambi tulishayazoea. Unaiba, unaenda kutubu. Kwa maisha ya uovu ni maisha ambayo yana dhambi endelevu. Andika hivyo. Uovu ni hatua ya kuruka dhambi. Yaani dhambi wewe kwako ni maisha. Kwa kitenda dhambi, dhambi, dhambi kakuganda, unageuka na kuwa muovu. Kwa kuna watu ni Wakristo kama mimi nilivyokuwa, wanaishi maisha ya uovu. Kwa baadaye nikamwambia yule ndugu, niko tayari uniongoze sala ya toba. Nikaokoka. Bwana asifiwe.
Tumekaa na yule ndugu mpaka tukamaliza kidato cha 4. Wengi huwa mnamsikia anaitwa Mwalimu Mgisa Mtebe. Mimi ndiye ameniongoza sala ya toba. Yule alikuwa ametengwa. Sisi wengine wote 255 mcharuko kwenda mbele. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa swala la kuishi matakatifu, swala la kuishi maisha matakatifu, uwe shuleni, uwe chuoni, uwe kazini, uwe umeajiriwa, uwe umeolewa, uwe hujaolewa, ni lazima. Kwa sije ukasema mimi ni mwanafunzi, siwezi kuishi maisha matakatifu. Wakina Mgisa watakuja. Yule kijana alikuja ameokoka na akaondoka ameokoka. Kwa mwenendo wake na tabia zake wengine tukaokoka. Hatukuwa na habari haya mambo. Lakini leo wangapi kazini mnaishi kichina china? Watu hawajui kama umeokoka ama haujaokoka, hawajui. Tabia zako na zao mnafanana, tofauti mnatofautiana mnakwenda kusali. Kwa hiyo uokovu ni zaidi ya dini. Dini ni mpango wa mwanadamu dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Uokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Tofautisha dini yako na uokovu wa Yesu. Kuna dini asikiri uokovu kama ya kwangu niliyokuwemo. Hawana mpango huo. Lakini kilichonifanya mimi niokoke, nilipokutana na mtu aliyetengwa nikamuona Mungu kwenye maisha yake. Biblia inasema sisi ni barua, tunasomwa na watu. Kwa ni lazima uwe na mwenendo wa utakatifu. Narudia tena, uwe na mwenendo wa utakatifu wa kumpendeza Mungu. Usiishi holela. Anayekusoma akwambii na kusoma. Tulimkaribisha yule ndugu kwenye mahindi akasema siri nimeokoka. Tukamwambia umetuona, marufuku kusema habari zetu. Naye akasema sisemi, na hakusema. Kwa tukasubiri atuchome, hakutuchoma. Ikabidi mimi nimfuate kwa siri. Kaka, vipi wewe una roho gani? Akamwambia roho ya Yesu imo ndani mwangu. Aliye na mwana akosi ushuhuda. Aliye na Yesu akosi ushuhuda. Usiharibu ushuhuda. Nguzo ya tatu, kuacha uovu. Nguzo ya tatu maana yake jitenge dhidi ya mfumo wa uovu. Kuacha uovu ni kujitenga kwa makusudi dhidi ya mifumo ya uovu unayokutana nayo kwenye maisha, unayokutana nayo kazini, unayokutana nayo chuoni, unayokutana nayo shuleni. Kuna mifumo ya uovu ipo. Waovu wana namna yao ya kuishi, na watu wenye haki watakatifu wana namna yao ya kuishi. Kwa hiyo wewe uliyeokoka hapa duniani ni lazima ujitenge, usije ukapoteza wokovu wako. Waovu hawana cha kupoteza, walishapoteza. Kwa hiyo anayetafutwa ni wewe. Dada unatafutwa wewe, kaka unatafutwa wewe, baba unatafutwa wewe, kijana unatafutwa wewe, mama unatafutwa wewe. Waovu walishapoteza. Kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 16. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sema amina. Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi tuvizie ili kumwaga damu, tumuotei asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njia pamoja nao, zuia mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka kumwaga damu. Kwa Biblia inasema wenye dhambi wapo, watakushawishi uwe kama wao. Kwa Biblia inasema wewe usikubali. Nguzo ya nne, jiepushe na mfumo wa uovu. Kuacha uovu ni kujiepusha kwa makusudi Na marafiki wabaya na mifumo ya uovu, hata kama ndani mwake kuna faida. Yaani hiyo mifumo hata kama inaleta hela, usiende. Kitabu cha Zaburi 34:14, Biblia inasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifate. Mabaya yanaachwa, uovu unaachwa. Huwezi kuacha kama hujajiepusha. Katika maandiko matakatifu utaona akina Danieli, Azaria, Mishaeli na Anania walipopelekwa uhamishoni Babeli, walijiepusha na mfumo wa uovu, wakakataa kujitia unajisi. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, mimi nitasoma wa 8 na wa 9. Umepelekwa mkoani, umepelekwa kazini, umepelekwa kwenye idara fulani, kwenye wizara fulani, unakutana na watu waovu. Usiwe mwovu kama wao. Kufanya kazi na waovu hakuna maana uwe muovu. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona akina Danieli wako nchi ambayo si ya kwao, nchi ambayo wana miungu yao, wakaingizwa kwenye mfumo ili imani yao ife, ili Mungu wao aachane nao. Wakataa, walikataa kujitia unajisi. Na wewe ni Mkristo, mtu wa Mungu uliyeokoka, usijitie unajisi kwa chochote. Wewe umeitwa uwe mtakatifu. Unaweza ukafanya kazi kwenye mfumo ya uovu na wewe usiwe muovu. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28, alifanya kazi na wala rushwa, lakini yeye hakuchukua rushwa. Wakamtafuta, wakamtega, hawakumpata. Ikabidi mfalme amuinue Danieli, amweke kwenye lango la mapato ili nchi isije kapoteza mapato. Lakini Danieli angekuwa na yeye anaramba dume na yeye anakula rushwa, maana yake mfalme asingemuona. Wewe ni barua inasomwa na watu, wewe ni chumvi ya ulimwengu, usijiharibu. Mathayo 5:13. Sisi ni chumvi ya dunia, sisi ni chumvi ya mifumo, sisi ni chumvi ya familia. Tusijiharibu tukaharibika. Msingi imara wa wokovu na uponyaji umesimama katika mihuri hii. Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kuacha uovu ni mchakato. Lakini kwenye Biblia utamuona mtu mmoja ambaye aliitwa na Mungu, lakini akaingia kwenye mfumo wa uovu ukamharibia utumishi wake. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Unamuona nabii Isaya analia, anasema ole wangu mimi, kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, nakaa katikati ya watu wenye midomo chafu, na mimi nimekuwa mchafu, nimechafuka. Jambo la kwanza ukiliangalia pale, Mungu alichukua kaa akachoma midomo ya Isaya iliyokuwa inanena uongo. Kwa tunao watumishi ambao mifumo imewafanya wawe waongo kimadhabahu, waseme uongo wakati wanatakiwa kuwa wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu wamemezwa na mifumo ya uovu. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ushirishwe maneno, ishi na neno la Mungu. Bwana akaichoma midomo iliyoacha uokovu, iliyoacha injili, ikaanza kuhubiri vitu ambavyo sio vyenyewe. Kwa kama unataka kuyaona maisha, kama unataka kuziona baraka za Mungu, kama unataka kuona uponyaji wa Yesu Kristo, acha uovu. Narudia tena, acha uovu. Biblia inasema kila alitajaye Jina la Bwana aache uovu. Nguzo ya tano, lisha uokovu wako, usilishe njaa yako. Wewe uliyeokoka, lisha uokovu wako, usilishe njaa yako. Maana ukipoteza uokovu kwa sababu ya njaa yako, utapoteza na uponyaji ulioupata, utapoteza na baraka ulizozipata. Kwa hiyo yoyote aliyemwamini Kristo, usilishe njaa yako, lisha wokovu wako. Twende Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Na akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Yesu Kristo anakataa kuilisha njaa. Na wewe uliyeokoka, hata kama una mahitaji ya kila aina. Napoongelea njaa, naongelea mahitaji. Una mahitaji ya mwili, una mahitaji kwenye familia, una mahitaji kwenye maisha. Mungu mbele, kila litaje jina la Bwana kwanza uache uovu. Kwa watu wengi wamepotea, wamelisha njaa zao badala ya kulisha wokovu wao. Mtu wa kwanza kwenye Biblia aliyelisha njaa ni Isaka. Twende Mwanzo 26 mstari wa 6 mpaka wa 11. Isaka akakaa Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije kumuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa ni mzuri wa uso. 8. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamuona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamuita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hili ulilotutenda? Labda mtu mmoja wapo angelilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungelitia hatiani. Basi Abimeleki akaamuru watu wote akasema, amgusaye mtu huyu na mkewe lazima atauawa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfanya Isaka adanganye amuite mkewe dada, njaa. Wako watu wamepoteza wokovu. Kaolewa anasema hajaolewa, kaoa anasema hajaoa, ili mradi apate vitumbua na mandazi. Yuko tayari kuvua hata pete ya ndoa wasijue. Mkristo uliyeokoka, ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana iwe hapana. Linalozidi hapo linatoka kwa mwovu. Sema amina kwa lazima. Kuna watu ni vinyonga, kazini hana Mungu wa kushoto wala wa kulia. Kwa leo Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana lazima auache uovu. Isaka mwana wa Ibrahimu anapoteza uokovu hapa. Anataka apewe mikate ya bure, mabrubendi ya bure, mabumunda ya bure. Mkristo uliyeokoka, usilishe njaa yako, lisha uokovu wako. Hatuli chochote, tunakula vinavyotuletea afya za kiroho. Twende Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10, fungua. Biblia inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kuchoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kupenda fedha. Kwa kuna watu kwa sababu ya mahitaji wanampenda fedha kuliko Yesu aliyewaumba. Fedha inafaa, lakini fedha isiwe Mungu wako.
Kila anayetafuta fedha auache uovu. Kila anayetumia fedha auache uovu. Ukiongozwa na fedha, maana yake Mungu wako anakuwa fedha. Kuna Wakristo leo waliokoka, anafungua duka Jumatatu mpaka Jumapili, hana muda wa kusali, hana muda wa kuabudu. Bwana anasema siku sitafanya kazi, siku ya saba ni siku ya ibada, muabudu Mungu. Ukiona biashara iko mbele kuliko ibada, hiyo ni tatizo lingine. Biashara ni ya kwako na aliyekupa biashara ni Mungu. Yeye ndiye mlinzi wako na mtetezi wako. Nenda na yeye, usiende peke yako. Wengi kwa kupenda fedha na kupenda mauzo hawezi kufunga duka kwenda kwenye ibada. Naongea na wewe mfanya biashara, mfanya kazi, mkulima, umependa fedha kuliko Mungu. Jina la uovu linachipuka ndani mwako. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Watakatifu wanakusanyika. Kwenda kanisani ni lazima. Kwenda kwenye ibada ni lazima. We sali online, sali kwenye TV, kwenda kanisani ni lazima. Watakatifu kusanyika. Msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watakatifu. Kama Yesu aliingia kwenye makusanyiko kwenye masinagogi, we ni nani usiingie? Njooni tusemezane, asema Bwana. Lazima Mkristo kwenye maisha yako unalitaja jina la Bwana, jitenge na uovu, tenga muda wa ibada. Waebrania 12:16, twende. Uovu unaingiaje kwenye kanisa? Kupuuza mambo. Unapuuza ibada, unaendekeza fedha. Mwisho shina la uchungu limechipuka ndani mwako. Nakosa maombi, nakosa ibada, kisa ndururu. Waebrania 12 mstari wa 16. Biblia inasema asiwepo mwesherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mstari wa 17. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Kwa Biblia inasema usiuze urithi wako, usiuze nafasi yako ya wokovu kwa sababu ya bamia, kwa sababu ya mandazi, kwa sababu ya fedha. Esau akalisha njaa, akapoteza baraka. Anamwambia mdogo wake, nipe chakula mimi nile, nataka kufa. Akapewa sahani moja kwa kiapo, akapoteza mbaraka wa kuwa mzaliwa wa kwanza. Ile baraka ikaenda kwa Yakobo. Ndio maana Biblia inasema wewe baba uliyeokoka sio mwesherati. Maana yake usiache imani na msingi wake, ukakimbilia dengu, ukakimbilia biashara, ukakimbilia chakula, ukauza Mungu. Una njaa, una mahitaji, lakini usile rushwa. Una njaa, una mahitaji, usiibe. Una njaa, una mahitaji, usizini, usiongwe. Lakini leo tuna watu wanasali lakini wamepangiwa na vyumba na waume za watu. Kaokoka lakini nyumba ndogo ya mtu. Siku hizi mpaka wanaume wanaolewa na mashangazi. Kijana ameokoka anajilipua, anakaa na lijimama. Biblia inasema usiwe mwesherati kama Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sahani ya dengu, kwa suti, kwa gari. Haya mambo yameandikwa kulionya kanisa. Wengi tumepoteza baraka, wengi tumepoteza uponyaji, wengi tumepoteza wokovu kwa sababu ya dengu. Sahani ya dengu, sahani ya dengu ikamuondoa Esau kwa Mungu. Akawa muovu aliyepindukia, kafia kwenye sahani. Kristo mwana wa Mungu, kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Dada acha uovu, kaka acha uovu, binti acha uovu, mama acha uovu, mtoto acha uovu. Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Huo ndio msingi wa wokovu. Ndani mwake umebeba na uponyaji wako. Acha uovu, usijiue.
Kwenye Biblia tunamuona mtu mwingine anaitwa Yusuf. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza, alikataa kulala na mke wa Potifa. Yule mama aliweka ahadi kemkemu kwa Yusufu. Akamwambia, lala nami, mke wa bosi, nitakupandisha cheo, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Alikataa. Kuna uovu mwingine unawekewa mpaka na motisha. Wanaweza kuweka hela kubwa mbele, wanaweza kuweka nafasi ya kazi mbele. Dada, umesoma unatafuta kazi, mtu anataka kuvue nguo ndipo uajiriwe. Ni heri ukose hiyo kazi ukiwa umevaa nguo kuliko kupata kazi ukiwa uchi. Kosa kazi ukiwa na heshima kuliko kufanya kazi ukiwa umedhalilika. Unaweza ukasema nitatubu, lakini ndio tayari. Bwana anasema usiwe mwasherati kama Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, thamani yake aliyokuwa nayo, kwa dengu, kwa kazi, kwa ajira. Unaenda kusoma, unakutana na watu anasema nitakufanyia mtihani, lala nami. Kwa ni lazima baba, ni lazima mama, ni lazima vijana na mabinti wetu mwache uovu. Usikubali kumkosa Mungu kwa ajili ya dengu. Yusuf alikataa, anamwambia mke wa bosi wake, mke wa Potifa, nitafanyaje uovu huu nimkose Mungu? Kasome Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 9. Anasema nifanyeje uovu huu? Baba, mama, ukifanya uovu Mungu anaondoka. Hata kaa na mtu muovu. Sifa ya Mungu ni mtakatifu, kuwa mtakatifu. Tujiepushe na maovu, tujitenge na maovu, tuyakimbie maovu. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30 utaona akina Anania, Mishaeli na Azaria ambao walibadilishwa majina akaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa walikuwa ni wakuu wa wilaya. Bosi wao Mfalme Nebukadneza akasimamisha bonge la sanamu. Anasema watu wote waabudu sanamu yangu. Shadraka ambaye ndiyo Anania, Mishaeli na Azaria wakakataa. Wanamwambia mfalme, sisi hatukubali, hatuko tayari mfalme, hatuko tayari kuiabudu sanamu yako. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa daima. Wakakataa. Mbele yao kuna kukosa kazi, mbele yao kuna kuuawa. Wakachagua heri kufa kuliko kumkosa Mungu. Ni heri kung'ang'ania msalaba kuliko dunia. Ni heri kung'ang'ania msalaba wa Yesu kuliko kitu chochote. Wakataa. Bwana anasema chagua leo nani mtakayemtumikia. Umepewa kuchagua mauti ama uzima. Kwa mbinguni ataenda kwa bahati mbaya, mbinguni tunaenda kwa kuamua. Iwe Jumapili, iwe Jumatatu, siku Bwana akirudi, walio tayari ndio watakaoenda. Fua nguo. Biblia inasema watakatifu waendelee kujitakasa. Nami naweka wito jioni ya leo, baba, mama, jitakase, uache uovu. Nguzo ya 6, rizika na maisha ya wokovu ambayo Bwana Yesu Kristo amekupangia. Usitafute maisha kwingine. Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutalizika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo za maana, zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wokovu yanaongozwa na kitu kinachosema rizika. Rizika na maisha ya wokovu ambayo Bwana Yesu amekupa. Wewe uliyeokoka, kuna maisha umepangiwa. Kwa usiishi holela, ishi kwa kurizika. Wala usitamani maisha ya watu wengine, hutayapata. Kwa Biblia inasema kuridhika ni faida kubwa kwa mtu anayekwenda mbinguni. Kwa kuacha uovu ni kuridhika na maisha ya wokovu.
Kuna watu hawajaridhika, wanakwenda mbio huko na huko, yuko tayari kuua ili apate cheo, apate mali. Biblia inasema hatukuja na kitu. Kwa hiyo hata ukiiba, hata ukaua, hutaondoka na kitu duniani. Na hizo kaiba mamilioni ya fedha, siku ya kufa ni sanda na jeneza. Ukihurumiwa unavishwa na suti. Kwa siku ya kufa kwako hutaondoka na kitu. Kwa hiyo lazima ujifunze juu ya maisha ya kule tuendako, hataenda na mabumunda. Kwa nini uibe leo? Kwa nini udhulumu? Maisha yako sio marefu. Muda mchache ujao utaondoka tu. Utaondoka na nini? Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, heri watakaofia kwenye mikono ya Kristo Yesu, kuliko kufia kwenye uovu, kuliko kufia kwenye ulevi, kuliko kufia kwenye zinaa, kuliko kufia kwenye dhambi. Ni heri wafu wafao katika Bwana. Mwanadamu, ishi ukijua siku moja unaondoka, hutaondoka na kitu. Na Yesu kasema, mchungaji, napambana kwa ajili ya wanangu. Pambana. Ukisoma kitabu cha Ruthu sura ya 2, Elimeleki anakufa. Hakujua kama watoto wake ni nyuma watamfuata wanaume wawili. Mali aliyokwenda kuitafuta Moabu hakuipata. Baba kafa. Kaachia mali akina Maroni na Kileoni na wenyewe wakafa. Mama Naomi anasema nalikuja nimejaa, sasa sina kitu. Msiniite tena Naomi, niiteni Mara. Maisha yangu yamekuwa maisha ya uchungu. Bwana anasema wewe na mimi hatukuja na kitu duniani, utaondoka na kitu. Ni sanda tu. Baada ya siku chache utaoza huko chini, utaliwa na funza. Mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, ishi kwa unyenyekevu. Kesho yako haiko kwenye hivi vitu unavyoviweka. Unafanya biashara, unafanya kazi, fanya na Mungu. Unafanya biashara, unafanya kazi, fanya na Mungu. Twende Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa Bwana anatambua wako watu wabaya. Wewe kama ni mbaya, wewe kama ni mwovu, leo kuna msamaha. Umeweka maisha yako rehani kwa shetani. Shetani hana cha kupoteza, alishapoteza toka mbinguni akatupwa duniani. Unayepoteza ni wewe. Yeye anaitwa mwana wa upotevu, mwana wa laana, uzao wa nyoka. Kapoteza enzi yake, katupwa. Wewe ndio unayetafutwa uende naye. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Usifanye urafiki na shetani, wala usimpe nafasi kwenye maisha yako. Palipo na dhambi kimbia. Wewe ni tajiri, unafanya biashara, tenga muda wa ibada, usiabudu biashara. Waraka wa Yakobo sura ya 5 ule mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, nyinyi mliouzuia kwa ila, unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna umeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmemhukumu mwenye haki, mkamuua, wala hakushindana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Twende Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 19.
Biblia inasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, sema amina. Wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio wa kweli kweli. Sema amen. Kwa hiyo Biblia hapa inaeleza aina mbili za matajiri. Wako matajiri wanaodhulumu, anasema ole wao. Waraka wa Yakobo sura 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, wanaonywa matajiri wanaotumia utajiri wao vibaya. Lakini Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 na 19 anawafundisha matajiri wale walioliamini jina la Bwana wasiwe waofu, bali wawe wema kwa kutenda mema, na watumie mali zao kujenga ufalme wa Mungu, wajiwekee msingi mzuri wa huko mbinguni. Kwa usije ukakumbatia umaskini ukasema Mungu anakumbatia umaskini. Unaweza ukawa umeokoka na tajiri. Na baraka mojawapo ambayo Mungu ameileta kwetu ni ya utajiri, sio ya umaskini. Wakorintho wa pili ile sura ya 8 mstari wa 9 anasema mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri ili nilifanye imara agano langu. Kwa kuwa utajiri sio dhambi, ni baraka. Kwa Mkristo sije ukasema nikiwa tajiri naenda jehanamu. Si kweli. Kwenda jehanamu ni uchaguzi. Unaweza ukawa tajiri na ukamcha Mungu vizuri tu. Wako matajiri kipindi cha Yesu walikuwepo. Soma Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakina Maria Magdalena, wakina Salome, wakina Suzani walimhudumia Yesu kwa mali zao. Alitumia utajiri wao. Kwa ukiona Mkristo wewe unakumbatia umaskini, huna unakokwenda. Ni lazima kila Mkristo awe tajiri. Utajiri upo kiroho na umaskini upo kiroho. Chagua wapi unakwenda. Kwa hiyo hapa anawaambia enyi matajiri, tumieni utajiri wenu vizuri. Unafanya biashara, tenga muda wa kuomba. Unafanya kazi, tenga muda wa kuomba. Unafanya ujasiriamali wako, tenga muda wa kuomba. Mathayo 25:13. Basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kesheni hii maana yake uwe makini. Bwana amekupa saa, saa unazitumiaje? Ndio maana yake. Usije ukatumia saa vibaya ukajiua. Muda uliopewa, masaa uliopewa, kesheni. Maana yake uwe makini kusimamia ratiba zako za kazi na ratiba zako za ibada. Mkristo asiye na ratiba haelewi anakokwenda. Saa ngapi uwe kazini, saa ngapi uombe na saa ngapi uwe kwenye ibada ni muhimu. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 19. Biblia inasema Yesu akaondoka huko akaenda mlimani kuomba. Kuna alikotokea. Akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Asubuhi akashuka kwenda kazini. Akachagua mitume 12. Akaombea wagonjwa wakapona, akarudi tena kwenye maombi. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47. Hilo andiko la pili. La kwanza ni Injili ya Luka 6:12 hadi 19. Yesu alikesha, akashuka, akafanya kazi, akarudi tena kwenye maombi. Injili ya Luka 22:39, kama ilivyokuwa desturi yake. Kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kama una juhudi kwenye biashara, weka juhudi katika Mungu pia. Kama una juhudi kazini, unafika kwa muda, fika kanisani kwa muda. Ukimuuliza anakuambia anakaa mbali, lakini kazini anawahi, anafika on time, anaweka kidole. Upandacho ndicho utakachovuna.
Usijizoeze kuchelewa ibada, chelewa kwa bahati mbaya. Ibada inaanza, ndiyo ratiba yako na Mungu. Njoni tusemezane kwa muda, saa ngapi uwe wapi uwepo. Kila litaje jina la Bwana.